Mbingu za uhubiri utukufu wake, na anga lazitangaza kazi za mikono yake. Hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana, asubuhi tulivu kabisa, nikitumainia kwamba Watanzania mmeamka salama, mnaitazama TBC popote pale mlipo, majirani zetu Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kongo kule, Afrika nzima na kokote ulimwenguni inapopatikana TBC. Hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana, tukimsifu Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, kuamka salama na kulisifu jina lake. Na sifa hizi, mtazamaji wangu, tutakapoondoka hapa ulimwenguni, kazi kubwa huko mbinguni itakuwa ni kumsifu Mwenyezi Mungu. Jina langu naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, nikiwa nashirikiana na mpiga picha George Kasembe. Nipo basi kwa pamoja tunaungana kukuletea sifa na utukufu hadi shetani akasirike, maana kipaji cha uimbaji hicho alichokuwa akiimba mbinguni huko na malaika wenzake alitokomea nacho kuzimu Jehanamu, na mpaka hii leo bado shetani wanasumbua kazi ya uimbaji. Tutazame waimbaji hawa wafuatao.
Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe.
Hakika hakika, mtazamaji wangu, waimbaji wanaimba vizuri kabisa, wanamsifu Mwenyezi Mungu kwa sauti tamu, na mbingu zinasimama na Mungu anatazama wanadamu kwa namna ya pekee kabisa, jinsi wanavyomsifu kwa shangwe kubwa. Ni kipindi cha Tumwimbie Bwana, mtazamaji wangu, tukiimba katika roho na kweli. Huwezi kusema neno Bwana kama huna roho wa Mungu, maandiko yanasema. Kumbe basi tunaimba moja kwa moja katika roho na kweli. Na wakaribisha waimbaji wazuri kabisa asubuhi njema hii, waweze kupa furaha, waweze kunibariki na mimi hapa nayetangaza, ambapo moto uimbaji nimeweza kuwasha na mbingu zimesimama na kuwatazama wanadamu wakimsifu Mungu katika roho na kweli. Tutazame waimbaji hawa wafuatao.
Bwana Mungu ndiye aliyefanya jambo hili, nalo ni la ajabu sana kwetu. Jiwe walilokataa waashi ni jiwe imara, limekuwa jiwe kuu la pembeni, la pembeni, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilokataa waashi ni jiwe imara, limekuwa jiwe kuu la pembeni, la pembeni, limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Aliumba mbingu na nchi kwa namna ya ajabu kabisa. Ninapoitazama bustani hii nayaona matendo makuu ya Mwenyezi Mungu, na ikumbuka ile bustani ya Edeni ya wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa. Walipewa bustani nzuri kama hii, ilikuwa na kila kitu. Kulikuwa na ndege wa kuvutia, tausi, walikuwemo swala, walikuwemo simba, ilikuwepo mimea mingi kabisa, na tunaambiwa kwamba wanyama wa zamani hawakuwa wakali eti. Bustani nzuri kabisa ilikuwa inapendeza na matunda mbalimbali, lakini shetani aliweza kuona wivu mkubwa kabisa kuwa Adam na Hawa wamepewa ile bustani na ule utukufu wa bustani. Ndipo shetani Luciferi aliporomoka kutoka motoni ama Jehanamu, akaja kwa mfano wa joka, akawaambia kwamba mle tunda. Nini kiliendelea? Soma Biblia uweze kujua Mungu alivyoiumba nchi na jinsi gani Adam na Hawa walivyodanganyika katika bustani ile Eden. Mwamisha gamo la Mwanza, mwamisha gamo la Shinyanga mpaka Tabora kule. Naona mwaitazama TBC eh? Shinyanga kule mpaka kule Singida mnaitazama TBC. Mambo ni mazuri kabisa, tunamsifu Mwenyezi Mungu kwa vyombo vya Kiafrika kwa shangwe kubwa kabisa. Siku moja nitafika Singida, jamani, mnialike nije kufanya nyimbo. Naona kuna waimbaji wengi sana hapo Singida. Naelekea hadi katika jiji la Dodoma, jamani, jiji la Dodoma, Mbukwenyi Dodoma. Naona watu mmeamka salama Dodoma, mpaka kule Kondoa Irangi, Kasumuri huu jolimubukire kirumbu kimwari huu msahau kwao mtumwa, mtazamaji wangu. Naelekea hadi katika mkoa wa Morogoro. Morogoro, hamjambo Morogoro hapo, mmeamka salama, mwaitazama TBC, kipindi hewani ni Tumwimbie Bwana, tunamgaragaza shetani kwa njia ya nyimbo. Niwaachilie waimbaji hawa wafuatao waweze kuleta furaha katika moyo wako.
Sala yangu naipande, ivuke mawingu, ikufikie uliko, na ipokelewe kama moshi wa ubani, harufu ya kuvutia. Sala yangu naipande, ivuke mawingu, ikufikie uliko, na ipokelewe kama moshi wa ubani. Naliomba mengi Bwana, wanipa kwa haki na kwa mapenzi Ivuke mawingu ikufikie uliko, na ipokelewe kama moshi wa ubani, harufu ya kuvutia. Sala yangu na ipae, ivuke mawingu ikufikie uliko, na ipokelewe kama moshi wa ubani. Kila ninachomiliki ni baraka zako, mtoaji wa vyote. Sala yangu na ipae, ivuke mawingu ikufikie uliko, na ipokelewe kama moshi wa ubani, harufu ya kuvutia. Sala yangu na ipae, ivuke mawingu ikufikie uliko, na ipokelewe kama moshi wa ubani. Nifundishe kukupenda na kukutolea dhabihu ya shukrani. Sala yangu na ipae, ivuke mawingu ikufikie uliko, na ipokelewe kama moshi wa ubani, harufu ya kuvutia. Sala yangu na ipae, ivuke mawingu ikufikie uliko, na ipokelewe kama moshi wa ubani. Upokee sala yangu na kuisikia na kuijibu Bwana. Sala yangu na ipae, ivuke mawingu ikufikie uliko, na ipokelewe kama moshi wa ubani, harufu ya kuvutia. Sala yangu na ipae, ivuke mawingu ikufikie uliko, na ipokelewe kama moshi wa
Hakika mtazamaji wangu, kuimba kuna raha. Sifahamu furaha ya huko mbinguni itakuwaje tutakapoungana na malaika wote tukimsifu Mwenyezi Mungu kwa shangwe kubwa.
Nikifika mbinguni nitapiga kayamba na malaika, nitapiga kayamba mbele ya Mwenyezi Mungu nikifurahia utukufu wake. Ninaamini hata niacha, kwa sababu kazi inaifanya ina malipo huko mbinguni. Na wewe nakushauri mtazamaji wangu, katika sehemu yako ya kazi unaweza ukafanya ukamtumikia Mwenyezi Mungu ukiwa sokoni, ukiwa ofisini, ukiwa shambani, ukiwa popote pale, fanya kazi ya Mungu ukimtumikia, na hiyo kazi tunaambiwa kwamba ina malipo. Kwa kuwa mimi hapa naifanya kazi hii nikiwa TBC, ni kwamba nitapokea mshahara siku nikiondoka katika dunia hii. Na kwa maneno haya basi niseme kwamba ndio nimemaliza, muda wa kipindi cha Tumwimbie Bwana umefikia mwisho. Niseme tu kwamba nikutakie Jumapili njema yenye baraka tele, na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi akubariki kutoka Sioni. Tukijaliwa tena tutaonana katika kipindi kingine cha Tumwimbie Bwana. Asante na kwaherini.
Waitwa mwovu na Bwana umwende hima sasa, usafiwe dhambi zako, umwamini mwema wako. Unaitwa tika tu umwende Bwana Yesu, usifiche makosa yako, uungame dhambi zako, Kristo tubu, amini, ndiyo njia ya mbinguni. Ukifanywa kuwa mwema, mwishoni utasimama, utaingia rahani na wapenzi wa zamani. Unaitwa tika tu umwende Bwana Yesu, usifiche makosa yako, uungame dhambi zako, Kristo tubu, amini, ndiyo njia ya mbinguni. Ni mwanga tu nchi ile, uovu hauko kule, kwamba wataka ufike sharti uosheke. Unaitwa tika tu umwende Bwana Yesu, usifiche makosa yako, uungame dhambi zako, Kristo